Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni Crush It. Kwa Kiswahili inamaanisha Ivunje. Kimeandikwa na Gary Vee. Gary Vee ni mmoja wa watu wenye nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram mpaka sasa mwaka 2019. Lakini pia amefanikiwa kuanzisha kampuni yake binafsi kubwa ya usambazaji wa habari na matangazo. Pia ana mchango mkubwa kwenye kuikuza kampuni ya baba yake kutoka kwenye hali mbaya mpaka kuwa yenye mafanikio, inayojihusisha na uuzaji na usambazaji wa vinywaji. Na pia mwandishi huyu anamiliki kinywaji chake binafsi kinachofanya vizuri sokoni, kinaitwa Empathy. Bila kupoteza muda, huu ni muhtasari wa kitabu cha Ivunje. Sura ya kwanza, shauku ndio kila kitu. Ninaishi kwa sheria tatu. Ya kwanza, penda familia yako. Ya pili, fanya kazi zaidi, na ya tatu, uishi shauku yako. Kuishi shauku yako inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa unapoamka kwenda kazini kila asubuhi, kila asubuhi unasukuma kwa sababu unazungumza juu ya kufanya kazi na au kufanya kitu kinachokupendeza zaidi ulimwenguni. Kila mtu anajua mtandao unaowakilisha moja ya mabadiliko makubwa ya kitamaduni tangu uchapishaji. Lakini nadhani jamii inachelewa kutambua kwamba inawakilisha mabadiliko makubwa zaidi katika historia, katika jinsi tunavyofanya biashara. Pesa huenda mahali watu wanaenda, ambapo kuna watazamaji, watangazaji wana hamu ya kufuata. Unaweza kufanya vizuri zaidi ikiwa uko tayari kuishi na kupumua shauku yako. Fanya hivyo na hautaweza kutofautisha tena kati ya maisha yako ya kazini na maisha yako binafsi. Utaishi tu na utapenda kuifanya. Kila mtu anahitaji kuanza kufikiria mwenyewe kama chapa, sio chaguo tena, ni lazima. Ujuzi ni bei rahisi, shauku thamani yake ni kubwa kuliko chochote. Shauku ni ya kuambukiza. Ikiwa utaifanya iweze kuunda yaliyomo ya kushangaza na usambaze maudhui haya kwa kutumia mitandao ya kijamii, mchongo ni huu. Ikiwa una kiu ya kutosha, fedha ziko, mafanikio yapo na utimilifu upo. Unachohitaji kufanya ni kuchukua. Basi acha kuomboleza, acha kulia na acha visingizio. Ikiwa tayari unayo kazi ya wakati wote, unaweza kufanya mengi mengineyo kati ya saa 1 usiku na saa 2 asubuhi. Sura ya pili. Mafanikio yapo kwenye vinasaba vyako. Watu wengi wanaotamani wamezaliwa na vinasaba vikubwa na hatimaye wamejikuta wakisimama kitaaluma, wamechanganyikiwa, wana huzuni na wamekwama. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wakifanya kile walichokipenda zaidi kuliko kitu chochote duniani. Hawakufanya kile walichozaliwa kufanya. Watu wengi hupuuza vinasaba vyao na hata kuendana kile familia zao au jamii inatarajia kutoka kwao. Watu wengi pia wanaamua kuwa mafanikio ya kitaalam lazima yaonekane kwa njia fulani. Moja ya masomo yangu ya kwanza katika biashara ni uhaba huzaa hamu. Nilijua kutokana na uzoefu wangu na biashara ya kadi za michezo kwamba watu wanataka kuambiwa yale mazuri na ya thamani, na kwamba wanafurahia kuhisi kama wameelekezwa kwa kitu ambacho sio kila mtu anaweza kufahamu. Kusimulia hadithi ni ustadi unaochukuliwa poa zaidi katika biashara. Sura ya tatu. Jenga chapa yako binafsi. Kuendeleza chapa yako binafsi ni ufunguo wa kuchuma mapato mtandaoni. Jambo ambalo watu wengi hawatambui ni kwamba katika ulimwengu wa leo, biashara yako na chapa yako ya binafsi zinahitaji kuwa sawa. Ambapo macho huenda, fursa inafuata, na ukweli ni ufunguo. Kwa kila mtu anayetoka kwa sababu anaogopa kelele na maovu yaliyomo mtandaoni, wewe unaweza kutulia. Ubora ni kichujio kikubwa. Cream hupanda juu kila wakati na haijalishi vikombe vingapi vya kahawa umevimimina. Fursa ipo katika uwazi. Watumiaji wanataka uwaambie ukweli, na ukweli ni kwamba wanataka ubora, huduma, dhamana na burudani. Lakini zaidi ya yote, wanataka kujua kwamba mtu ambaye wanashughulika naye ni mwaminifu. Uaminifu lazima uwe msingi wako. Chapa yako itakuwa ya kipekee na ya kuvutia kwa sababu wewe ni wa kipekee na wa kuvutia. Inastaajabisha sana akili, na kila siku zana zaidi na zaidi zinaundwa kubeba chapa yako binafsi zaidi. Ni ukweli kwamba maamuzi ya kuajiri hufanywa kila siku kwa sababu watu hujuana binafsi. Sura ya 4.
Ulimwengu mpya. Pesa inafuata macho. Ubepari unashinda kila wakati. Kiasi kiko juu, bei ipo chini, ambayo inamaanisha muundo wa gharama umeporomoka sana. Mabadiliko ambayo yataletwa na mtandao ni ya msingi katika mabadiliko ya kibiashara kama mashine ya kuchapisha. Ni ulimwengu mpya. Jenga chapa yako binafsi na ujitayarishe. Panga mustakabali wako sasa. Ikiwa hautapanga mapema na kuamua wapi unataka kwenda, upo kwenye shida kubwa sana. Hisia yangu ni kwamba haijalishi unapenda kazi yako kiasi gani, unapaswa kusudi kuiacha, kwa sababu kama utaendelea kumfanyia kazi mtu mwingine, mbeleni kamwe hautawahi kuishi ukweli wako na shauku yako. Sura ya 5. Unda yaliyomo bora. Ili kupata mapato ya chapa yako binafsi kwenye biashara kwa kutumia mitandao ya uuzaji wa kijamii, nguzo mbili zinahitaji kuwekwa: bidhaa na yaliyomo. Ongea na mimi zaidi, kwa sababu yoyote atakayewasiliana zaidi ndiye atakayeshinda. Unaweza kuchuma mapato kutokana na shauku yoyote, lakini kiwango ambacho unaweza kufanya mapato kitaathiri na saizi ya solo lako na ikiwa unao uwezo wa kujitofautisha na wengi waliomo. Kuna mifuko mingi huko nje leo ambayo inaweza kuendeleza biashara nzuri ya dola 40,000, 70 au 5 kwa mwaka. Leo kila mtu anaweza kutengeneza dola 40,000 hadi milioni kama wanaweza kufanya mchanganyiko sahihi kati yao na shauku yao. Mtego na laso. Utafanya kazi kwa yaliyomo kwa njia mbili. Ya kwanza ni kama mtego, kuujenga, kuuchapisha na kuruhusu watu kuja kwako wanapogundua. Ya pili ni kuitumia kama laso, kupitia maoni kwenye yaliyomo kutoka kwa wengine ambayo yanahusiana na yako. Unajiingiza kwenye mazungumzo yaliyopo na kuunda kwa bidii sababu za watazamaji wako kuja kwako. Sura ya 6. Chagua jukwaa lako. Jambo la muhimu zaidi kukumbuka ni kuwa wa ukweli, kuwa wewe mwenyewe. Ukweli huo ndio utakupa nafasi kubwa ya kufaulu. Nataka kushiriki nawe tweet bora ya biashara ya wakati wote. Naweza kukufanyia nini? Utashangazwa na majibu unayopata. Upo katika biashara ya kuitumikia jamii yako. Usisahau kamwe. Sura ya 7. Kuiweka ni halisi, halisi kweli. Haijalishi ni ukubwa au udogo unataka kwenda, uhalisi wako utakuwa ni mzizi wa rufaa yako, na ndio utakaoweka watu wanaokuja kwenye tovuti yako na kueneza neno juu ya chapa yako binafsi, huduma au chochote unachotoa. Ikiwa unataka kutawala mchezo wa mitandao ya kijamii, juhudi zako zote lazima zitoke kutoka moyoni, na haiwezekani kutoka kwa moyo kwa njia ya matamanio isiyo ya kweli na ya moyo wote ambayo inahitaji ikiwa unajaribu kuwa mtu yeyote isipokuwa wewe mwenyewe. Ukweli ndio utafanya iwezekane kwako kuweka aina ya mapambano muhimu kwako kufanikiwa. Nimesema juu ya kwamba ikiwa unaishi shauku yako na unafanya kazi za zana za mitandao ya kijamii vya kutosha, fursa za kupata mapato zitajitokeza. Hakuna mtu anayetengeneza dola milioni kwa bidii kidogo isipokuwa kushinda bahati nasibu. Uvumilivu ndio kiungo cha siri. Mwisho ni, kabla ya kujiwekezea mwenyewe, lazima uwekeze kwenye maisha yako ya baadaye ya muda mrefu. Hiyo inamaanisha kwamba faida unazopata zinapaswa kurudishwa tena kwenye utafiti wako, maudhui yako na wafanyakazi wako ukiwa unao wowote. Mara tu unapoanza kupata pesa taslimu, ndivyo nafasi inazidi kuwa ndogo ya mafanikio yako. Hivyo basi, unapaswa kuvumilia kadri uwezavyo. Sura ya 8. Unda jumuiya, jenga jamii yako ya mtandao. Katika hatua fulani, biashara yako itaanza kutupiwa macho na mtazamo wako wa jamii utabadilika, ambapo kwa wakati huu unaanzisha mawasiliano na mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na shauku katika shauku yako. Baadaye utatumia masaa ya usiku kujibu watu ambao wamekujibu. Kuijenga na kuendeleza jamii ni sehemu isiyo na mwisho wa kufanya biashara. Anza kuyapa kipaumbele yaliyomo kwa watu wengine. Pata mapato kutoka katika mwingiliano. Lengo lako la muda mrefu ni kung'ang'ana na kuunda fursa zaidi za kuwasiliana. Sura ya 9. Mkakati bora ni uuzaji wa milele. Jali wateja. Sura ya 10. Fanya ulimwengu kusikilize. Sura ya 11. Anzisha uchumaji. Kumbuka, ambapo watu au watumiaji huenda, pesa hufuata.
Na watu hutumia wakati mwingi zaidi katika blog. Ikiwa kuna jamii inayofanya kazi yenye nguvu na yenye shauku ya kutumia pesa kwenye blog yako, hakuna sababu duniani kwa nini watangazaji hawatataka kutumia sehemu ya mapato yao kwako. Kitu chochote ni bora kuliko sifuri. Sura ya 12. Endelea kufanya ulichoanzisha. Sura ya 13. Urithi ni mkubwa kuliko sarafu. Urithi ni chokaa ya chapa zilizofanikiwa na za kudumu. Hitimisho. Wakati ni sasa, ujumbe ni wa milele. Kitendawili kikubwa kinachozunguka mtandao ni kwamba kadri inavyoruhusu kujitenga na kujipanga kwa kile tunachoamini kuwa ni muhimu kwa mahitaji yetu maalum, inaturuhusu sisi kuungana katika viwango tusivyo na uzoefu na kujipanua zaidi ya upeo wetu wa mbali. Asante kwa kunisikiliza sehemu ya kwanza kitabu cha siku kilichoandikwa na Gary Vee Ivunje. Ungana nasi kwenye kurasa zetu za mitandao ya jamii, Instagram na Facebook, Ujumbe wa Siku na Kitabu cha Siku. Kwenye YouTube, Ujumbe wa Siku. Tafadhali usiache kutushirikisha mtazamo wako na mawazo yako kwenye comment. Na kwa mawasiliano zaidi, tuandikie barua pepe ujumbewasiku@gmail.com.